TAKRIBANI watu 30 wamefariki dunia na wengine 22 kujeruhiwa baada ya mlima wa taka kuporomoka juu na kuangukia nyumba zilizokuwa karibu katika mji mkuu wa Guinea Conakry kufuatia mvua kubwa iliyonyesha. Tukio hilo limetokea majira ya saa 4 usiku katika eneo la Dar es Salaam jijini Conakry. Serikali ya Guinea imesema dampo hilo liliporomoka ghafla baada ya mvua kubwa, huku ikihofiwa kuwa watu kadhaa wamekwama chini ya vifusi. Serikali imetuma idadi kubwa ya vikosi vya usalama ikiwemo jeshi la kushiriki katika shughuli za uokoaji. Akizungumza na vyombo vya habari vya ndani, mwanamke mmoja amesema watoto wake watano wamefariki katika tukio hilo. Mamlaka zinaendelea na shughuli za uokoaji huku zikihofia kuwa watu zaidi huenda wamefunikwa na vifusi hivyo, idadi ya vifo ikiongezeka. Waziri Mkuu wa Guinea Amadou Oury Bah ametembelea eneo la tukio na kutathmini hali ilivyo. Awali, kiongozi wa eneo hilo Lassine Sila aliliambia shirika la habari la AFP kuwa kulikuwa na hofu ya idadi kubwa ya waathiriwa. Amesema hadi wakati huo miili 18 ilikuwa imepatikana na kupelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.